Shwari nyote, safi kabisa, twende kazi basi.
Kabisa. Bwana, hao ndo Sauti Sol na hivi sasa tayari ndo tumeweza kushuka na tutakwenda nao nje.
Shwari kabisa.
Zima.
Zima kabisa wewe.
Bwana, tuko poa.
Ah, kabisa mazee. Habari zenu?
Mko bien kabisa.
Mi ndo bien.
Mko bien.
Mi ndo bien.
Wewe ndo bien.
Eh.
Okay. Wanasema twende tukafanye interview nje pale.
Mimi nimerelax tu, si ati nimenuna,
So yes, bwana, tayari tumeweza kuwapokea wale wakali wa hizi kazi, wakali wenyewe. Wewe ndio?
Mi ndo bien. Mi ndio bien.
Hiyo ina maana gani?
Bien. Bien inamaanisha good, yani iko sawa yani.
Yani iko vyere.
Iko vere yani.
Sasa kabisa.
Iko vere.
This time tumekuja tena Tanzania na mna show hapa.
Acha niite wewe, ndio simu kama tupige interview.
Neno lenu ni
Haina wasiwasi, kama ujisikii sawa. Haya basi.
Sema bana. Bwana, tuko tena hapa Tanzania leo, tunafahamu kwamba mna show nyingine lakini watu wengi wanataka kufahamu mmejipangaje katika show hii.
Mazee, tumekaa mtu kupiga vibe poa. First of all, asanteni sana Dar es Salaam kutualika tena kwa nafasi nyingine. Nafasi nyingine. Na show itakuwa kubwa kama kawa kama dawa. Nafikiri mashabiki wetu wanatutambua.
Kabisa.
Wanatambua mambo ambayo tunafanya. Kila saa tukikuja huku hivi show ni poa, inabamba. So yani kila msee vaa vizuri, tokea mazee.
Kabisa.
Njoo mjumuike nasi.
Jumuike nasi.
Mjumuike nasi. Yeah.
Baadhi ya wasanii wa Tanzania wamekuwa na creativity katika baadhi ya show wakifanya, wanakuja kitofauti.
Nimekuwa
Umekuwa ukiona ile?
nikiona Wasafi Festival mazee, nimekuwa nikicheki.
So nyinyi kama Sauti Sol haiwashtui na mmejipangaje?
Ah bro. Hii muziki ilituchagua mazee. Hii kazi tumeifanya kwa muda mrefu sana, tumelisha watoto nayo. Na hakuna kitu ambacho mimi naweza nikaona kikanishtua, maana yake kipaji kila mtu anacho.
Kabisa.
So ni mtu achagua kitu ambacho anafanya na kipaji chake. Na nashabikia mambo ambayo naona Watanzania wakifanya kwa show.
Kabisa.
Na ni very very good for East Africa.
Kabisa.
Ni elevation, ni kitu cha maana sana.
Kwa hiyo tutarajie Sauti Sol leo katika show wataingia na gari, wataingia na ndege ama
Sisi hatuingii na magari, hatuingii na makiki, hatufanyi hizo vitu, sawa? Sisi ni mziki tu.
Nyie ni mziki tu.
Hapa ni kazi tu, kama venye mzee alisema, ni kazi tu. Na Sauti Sol yani, ukiwa unajua Sauti Sol hata tupigi kelele. Mara mwisho tulikuja Dar es Salaam, hatukupiga kelele lakini show ilijaa. Leo hata tujapiga kelele lakini show nasikia habari kwa tikiti zimekwisha.
Yeah.
Kumaanisha ya kwamba watu wanajua kitu ambacho wanakujia. Na show sisi tunaipiga na roho yote. Haijalishi sijui magari, sijui kushuka na chopa. Muziki inaimba kutoka kwa roho, inaenda kwa roho. Si ndio? Iwafikie hivyo hivyo.
Sawa, mara ya kwanza Diamond aliweza kuwasimamia nyinyi wakati mmekuja hapa katika show yenu, lakini sasa hivi tuko na Harmonize. Hii imekaaje?
Harmonize. Harmonize ni mtu wangu. Okay, sijaelewa katika hiyo tumesema kusimamia. Lakini Harmonize ni mtu wangu mazee. Jeshi. Konde Gang is for everybody.
Kwa hiyo tutarajie makubwa sana.
Kama yani nyote kamini muenjoy ati kamini. Kujeni mjibambe mazee, itakuwa kubwa.
Asante sana. Nashukuru sana kwa muda wako.
Asanteni, nawapenda watu wangu wa Bongo yani. Mwah, one love.
Vipi Benso hatujamuona leo.
One love.
Benso hatujamuona leo.
Bensoul ako nyumbani leo, kama mzazi sijatembea na watoto.
Okay.